Mambo vipi wadau, natumaini mtakuwa mko poa na mnaendelea vyema na chochote kitu ambacho mtakuwa mnakifanya hivi. Hebana, mambo ni mengi sana huku, mambo yamezidi kushika kasi, ni vile tu wewe unakuwa una bando au ndo unasubiri kusimuliwa, lakini mambo ni mengi sana sana, ni vile tu muda hautoshi. Unaambiwa Diamond Platnumz pamoja na mrembo wake huyo Official Zuchu ndio watu waliouteka sana mtandao wa kijamii, kwani ndio watu ambao wanazungumziwa zaidi sana sana kuliko watu wengine. Ukiangalia mambo ni mengi sana, ni vile tu muda hautoshi kama nilivyoweza kuambia. Hii ni moja kati ya story ambayo imeshika kasi sana na inazungumziwa sana. Of course ni kitendo cha mwanadada Zuchu kumkaribisha chibaba wake huyo Diamond Platnumz. Halafu ndo unajiuliza Diamond kampendea nini Zuchu jamani? Kuna manjonjo ambayo ni madogo kujiongeza. Unamfanyia nini bebi wako ili ajitulize kwako? Sasa mambo wakadada wengi hatuna na sasa mwanaume anapotaka vitu vizuri vya kujituliza lazima akutane na manjonjo madogo madogo ambayo yanaweza kumshawishi akabaki kutulia kwako. Hii ni sehemu nyingine anapokutana na vitu kama hivi, mwanaume anapokutana na vitu vya tofauti ambavyo wewe mwanadada au mchumba wake kipenzi hujawahi kumfanyia, lazima tu anapokutana na vitu vya tofauti lazima utaachwa, hata kama utakuwa ni mrembo kiasi gani. Wakaka wanapenda vitu vidogo vidogo tu vya kujiongeza. Wewe kama mdada unamfanyia limradi mpenzi wako au kipenzi chako aweze kutulia na kukupenda zaidi zaidi. Hii imetokea kwa mwanadada Zuchu kwa kumfanyia Diamond Platnumz vitu vizuri tofauti tofauti. Vingine hatuvijui, lakini Diamond Platnumz mwenyewe atakuwa anavijua, kwani yeye ndo anajua kile ambacho anampendea Zuchu na vitu ambavyo anafanyiwa mrembo huyo Zuchu, na vya kuonekana ni vingi sana jamani, lakini mambo ni mengi sana. Na ukiachana na ile Diamond Platnumz amezidi kumpenda sana Zuchu kwa ukaribu, mapenzi na vionjo vidogo vidogo, lakini ni vitamu jamani. Mahusiano haya ni mazuri kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ukiangalia ni muda kwa kweli, ni almost kama wana miaka 3 sasa hivi wanaenda 4, lakini ukiangalia mapenzi yao ni kama hivi ndio yameanza. Yaani unaambiwa penzi ni shata shata, penzi limenoga. Hii ni baada ya mwanadada Zuchu kumkaribisha kipenzi chake huyo Diamond Platnumz kwani Diamond Platnumz alikuwa amesafiri na alikuwa ameelekea zake huko nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kufanya kwa ajili ya kwenda kutumbuiza. Alialikwa kwenye tuzo za CAF ambazo zilikuwa zikiendelea huko nchini Morocco, na Diamond Platnumz ameweza kutuwakilisha vema kwa nchi yetu, kwani ndio msanii pekee ambaye aliweza kutokea hapa kwetu Bongo na kwenda huko nchini Morocco na kwenda kutuwakilisha vema vema. Unaambiwa sasa mambo yalikuwa ni mazuri. Kwa mwanadada huyo Zuchu alifurahi sana, kwani mpenzi wake huyo Diamond Platnumz ametuwakilisha vema na akaamua kumwandalia bonge la surprise, bonge la zawadi kwa ukaribisho mkubwa wa kimahaba zaidi zaidi. Kwani tumeona chumba kizuri kimepambwa vizuri kwa mahaba kabisa. Watu wengi haya mambo bwana wamekuwa wakiyafanya siku za birthday, siku kubwa, na sio tu kwa kuwakaribisha wapenzi wao, hata kama ni siku za kawaida jamani. Mwanadada kujiongeza, kusogeza penzi lako, kulinogesha. Waswahili wanatambiwa unatakiwa kushika haswa huyo kipenzi chako. Unaambiwa Diamond Platnumz bwana, baada ya kupokelewa na hiyo Akaamua kuposti kwa kusema hii inaitwa Baby's Back. Akaweka emoji za makopakopa, alafu akamtaji chimama wake, bibi wake huyo Official Zuchu. Mambo yamezidi kunoga jamani, ni tunasubiri ndoa tu, kwani mapenzi yamekuwa ni noma sana. Hatujui, tunaona mwaka unaenda kuisha, si ajabu labda ikawa ni mwakani au ndo mwaka huu huu ikatangazwa ndoa, kwani tumeona Diamond ameweza kudumu sana na mwanadada Zuchu. Mapenzi yamekuwa ni pambe sana sana. Komenti za mashabiki zimekuwa ni nyingi nyingi sana, wengi wakisema Diamond tunahitaji ndoa, tunahitaji kula ubwabwa, haya mengine yametutosha jamani. Mwingine akasema ninawapenda sana kwani kapo hii ni nzuri sana na imezidi kunivutia kinoma noma haswa. Bana, mimi yangu ni hayo, naomba niishie hapo kwa leo. Kutana na mtangazaji wako Sapna Majamu. Naomba tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudondosha komenti yako hapo chini na kuwa wa kwanza kwa chochote kile ambacho nitakuwa ninakusogezea. Bye.